Hapa ni TV Mpiluka na mimi hapa ni Frank Ildefonso Mwilenga. Leo nipo na kakaangu anaenda kutueleza juu ya biashara hii ya bodaboda, misingi na taratibu ambazo unatakiwa kuzifahamu wewe kama mtu ambaye unahitaji kuingia katika biashara hii ya bodaboda, ama unahitaji kufahamu kwa undani zaidi juu ya biashara hii ama shughuli hii ya bodaboda. Habari zako?
Kaka mambo kwema sijui.
Mara nyingi sana kumetokea na kauli ambazo tunafahamu kwamba bodaboda ni watu pekee ambao wanaongoza sana kutoka nako za watu. Hii kweli?
Bwana, hiyo kikweli unapozungumzia ni sawa, maana watu wengi sana wanatuchukulia hivyo kwamba bodaboda ni watu wa matukio mengi sana ambayo uhuni, aidha kutoka na wake za watu. Yote kutokana na mazingira ya kazi yetu, tuna ukaribu sana na hao watu, maana ndio abiria wetu wakubwa.
Kwa hiyo ndo ile kauli superstar ambayo inayokuja inasema kwamba mara nyingi wake za watu wao ndo abiria kamili kabisa wa usafiri huu.
Habari kama ni moja. Yaani abiria wa kike, tuseme jinsia ya kike ndio abiria wanaotulipa hela mzuri kuliko hata abiria wote katika kazi zetu.
Asante sana. Tangia uanze sasa hivi una miaka mingapi ama una muda gani tangia uanze biashara hii ya bodaboda?
Kaka mimi kitambo toka enzi za GN, enzi za Peponi, za OG, za Chasaki Milani mpaka sasa hivi naita za Kihindi. Kama miaka 5 6 hivi.
Changamoto ipi ambayo mara nyingi sana bodaboda mnaipitia nyinyi kama madereva wa bodaboda?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi sana tunazopitia sisi. Sababu si kazi yetu na mazingira tunafanya ni mazingira mengi na kuhatarishi. Mazingira kama vile barabarani, asilimia kubwa tunaletewa sana magari barabarani. Askari, hata umekamilika umeenda yako kamata kamata huwezi kutoka hivi hivi. Lazima umwambie. Na mambo mengine kama wewe unasema ya mtani kwamba kutengenezwa mazingira kuonekana sisi tuna matukio mengi ya ajabu, lakini sio.
Kuna kauli moja nishawahi kusikia kwamba dereva bodaboda hata akiwa mzee vipi, lakini bado tu ataonekana kwamba ni muuni. Kuna uhusiano gani kati ya mafuta, petroli na huo uhuni?
Kaka, sio kitu ni kwamba ukiwa katika mazingira au movement ya kazi kama hii lazima uchangamke. Sababu kazi ile inajichangamke.
4-5.
Dada vipi hapo mama? Mkubwa, mzazi, shangazi, yani uwe ina vibe kwa utaratibu. Lakini ukija hapa kama upo kanisani, kweli utaganda sana hapa bila kupata kitu. Lazima uchangamke, uwe ucheshi wako na uharaka ndio unakupa wewe kazi. Ndio maana unaona wote yani sisi kijiweni, kwa mzee, kwa mkubwa, lakini wote tunakuwa kwenye safari moja, yani wote tunakuwa njia moja, yani kazi ndani.
Asante sana. Naomba kufahamu wewe, hii pikipiki ambayo unaendesha ni ya kwako ama una mkataba?
Bwana, mimi na mkataba bado sijamiliki pikipiki.
Process ziko vipi? Mtu anapotaka kufanya biashara ya mkataba, process zake ziko vipi?
Je, kijiweni au kuchukua honda ya mkataba kwa
Yaani sasa mtu aweze kuaminiwa na kuchukua Honda kwamba bwana, nipatie pikipiki, nipatie hii Honda, yaani process ziko vipi? Au mtu yuko mtaani lakini anatamani kufanya biashara, sasa anaanzaje yeye kuweza kupata pikipiki ili aanze kufanya biashara?
kwanza ni uaminifu. Hilo ndio jambo kubwa sana, uaminifu, kuaminiwa na watu na jinsi tunaoishi nao katika kijiweni. Kwa sababu mtu hawezi kununua pikipiki from nowhere anakuambia wewe, alafu lazima bwana, ndugu yangu, ndio hivi ndio hivi, hapo ndio unaweza
Kuna wakati serikali ilipiga marufuku kabisa kwamba
sema tu ile jina na ile muda mwingi kwa sisi ndio abiria wetu tunawabeba, muda mwingi haina
wewe tangia uanze biashara hii kukutana na mteja yoyote wa kike ambaye alishawahi kujirahisisha kwako, ili mradi tu aweze kuwa na mahusiano na wewe, aweze kuwa ni bwana ambaye anaendesha bodaboda.
kwanza. Hii kazi ina changamoto kubwa sana. Ni mwenyewe ukiwa huwezi kujicontrol, hilo swala lipo, yani lipo, yani na sio kwa mmoja au kwa wawili, ila baadhi ya watu wengi tofauti, yani masuala ya sisi nao kweli.
Okay, ni faida zipi ambazo tunapata katika biashara hii ya bodaboda ukiachana na masuala mazima ya kurahisisha usafiri? Maana yake sasa hivi mtu akitaka aende mjini ni dakika chache, Boda kwa siku. Ni hasara, ni faida zipi ambazo wanaweza akazipata mtu kupitia biashara hii ya bodaboda ama shughuli hii ya bodaboda?
Faida. Swala la bodaboda sisi madereva wengi wa bodaboda ni wale ambao wametulia kabisa. Hiki chombo sisi ndicho kinachoendesha maisha yetu. Chakula, mavazi, kazi waliopanga wanalipa kodi, kubakia kuwa na viwanda vyetu, vitu vyetu. Kwa hiyo maisha yetu asilimia kubwa tunaendesha kupitia chombo hiki. Kweli hususan ni tunaendesha maisha yetu kwa ujumla kupitia kazi ya bodaboda. Faida ni kubwa.
Sawa, nimekuelewa. Mpenzi mtazamaji wa TV Mpiluka, bado naendelea na mahojiano na kaka yangu hapa ambaye anajishughulisha na swala zima la uendeshaji wa bodaboda ama shughuli hii ya bodaboda ambayo kwa sasa hivi imeenea sana nchini hapa Tanzania na pamoja na sehemu zingine za dunia. Brother, na naomba kufahamu mtu sasa anapohitaji kuingia katika mkataba huwa maanake lazima kutakuwepo na zile siku ambazo mtu anatakiwa azikamilishe. Mara nyingi mkataba unasema kwamba mtu anatakiwa apeleke shilingi ngapi.
Mkataba unategemea. Mkataba kwanza kwa kila siku ni shilingi 10,000. Inategemea mmeandikishana kwa muda gani, kwa mwaka au mwaka mmoja. Kwa siku shilingi 10,000. Ndani ya mwaka maliza chombo.
Hiyo unasema kwamba shilingi 10,000 ndani ya mwaka, na nyinyi mnaweza kukidhi hizo siku kwamba ndani ya huo mwaka mkapeleka siku 10 kila siku.
Inategemea na kuna kipindi unaweza kutokea changamoto ukakwama. Kwa hiyo kama bosi umeelewa, unamwelekeza kwamba sasa hivi leo nimepata changamoto fulani, baada ya muda fulani itakaa sawa, tutaendelea. Kwa hiyo inatokea.
Sasa hapo ni nani ambaye anatakiwa awe mtulivu? Maanake kama kuna baadhi ya siku atakuwa apeleke, je, siku zinaongezeka ama bosi anasubiri asubiri, kwa sababu nayo pia ni changamoto katika biashara.
Hapana, hii yani hiyo kama siku ambazo zitakuwa zime ambazo umekwama wewe umepata matatizo zinasogea mbele. Yaani kwa yeye utazitumia mbele. Hela zinasoma kama kawaida.
Okay, niache hivyo hivyo, naendelea. Asante sana kwa maelezo yako, ila watazamaji wameweza kukusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka hapa tulipofikia. Kabla tujaelekea tamati kabisa ya kipindi chetu hiki cha Kazi ni Kazi, na leo tuko na kazi ya bodaboda. Hebu tueleze kwa majina, unaitwa nani na unafahamika vipi?
Bwana, mimi majina yangu kamili hapa naitwa na kwa jina langu maarufu hapa kijiweni wanaita Wenga. Mzee Wenga, Wenga Junior, Wenga Junior ndio jina maarufu kabisa la kazi hapa umenitafuta. Ulizia hata kwa mtoto mdogo Wenga umenipata.
Wenga Junior. Okay. Utaratibu uko vipi? Maanake nilipofika hapa nilisikia unaitwa kiongozi kiongozi. Utaratibu uko vipi wa kuwa katika kijiwe? Nishapata pikipiki natakiwa niende katika kijiwe. Utaratibu uko vipi?
Mimi kwanza kwa nafasi ya uongozi mimi ni mjumbe wa kituo cha bodaboda KT almaarufu kama Mabokichi. Taratibu za kujiunga na kijiwe chetu au kituo chetu kwamba ukishakuwa na chombo lazima uje kwenye uongozi, kwamba usifanye kazi bila kukutana na uongozi. Ukikutana na uongozi unapewa fomu, kuna fomu ambayo utaelekezwa, utaisoma, ina kipengele, ukijilizia kuna ada ya wanachama ambayo inabidi uilipe. Ukilipa ada ya wanachama, hiyo fomu ile utaenda kujaza yako na mtoto wako unapoishi ya mtaa, mtendaji na muhuri, utairudisha kwenye uongozi. Atajaza mjumbe wa kituo cha bodaboda, atajaza mwenyekiti. Baada ya hapo itasainiwa na mwenyekiti, utasaini, utatoa kopi kupeleka COG, kopi itarudishwa kwetu. Kwa hiyo itakuwa hapo tayari mwanachama kamili.
Asante sana mtazamaji wa Mpiluka Online TV. Mimi hapa ni Frank Mwilenga FIN. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika chaneli hii pendwa ambayo kila siku inakuletea vitu tofauti tofauti vya kuweza kujifunza na kuelimika zaidi juu ya vipindi mbalimbali. Leo tulikuwa kwenye Kazi ni Kazi na tulikuwa tunazungumzia swala zima la bodaboda. Asante. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho.
Kwaheri mwanangu.
Asante sana.
Hapo.
Fresh. Si ndio hapo fresh tu mbona si? Wewe ulishindwa tu.